Biashara kichaa, utaibiwa ukiduaa. Mimi ni Rashidi Mkweche na hii ni nasaha ya leo. Leo hacha niwahadisie hadithi moja mzuri sana ambayo naamini mtaipenda na mtakwenda kujifunza kitu. Miaka mingi iliyopita kwenye kijiji chetu cha Matambalale aliwahi kuja mfanyabiashara mmoja na kijakazi wake. Wakatangaza kwamba wananunua nyani mmoja kwa shilingi 100,000. Wanakijiji wakaona hii ni fursa, wakapambana sana kusaka nyani na wakafanikiwa kuwapata nyani wa kutosha tu. Mfanyabiashara akajenga banda, akawahifadhi na kisha mwenyewe akaondoka. Aliporudi tena akatangaza tena kwamba ananunua nyani mmoja kwa shilingi 250,000 za Kitanzania. Wanakijiji pia wakapambana kutafuta nyani, japo awamu hii ilikuwa kwa ugumu kidogo, lakini walifanikiwa. Pia akachukua nyani zaidi ya 1500. Tena akaongeza mabanda akawaweka, kisha akasafiri tena. Aliporudi tena akawaambia, safari hii nitanunua nyani mmoja kwa shilingi 500,000. Wanakijiji wakaingia msituni wakapambana sana, lakini hawakufanikiwa kumpata hata nyani mmoja. Na sio kumpata tu, hata waliyemuona na kushindwa kumkamata pia hakuwepo. Basi kufikia lile, yule mfanyabiashara akakaa chini, akaita wanakijiji, akawaambia kama pesa ni ndogo, basi kwa awamu hii atanunua nyani mmoja kwa shilingi 1,000,000 ya Kitanzania. Kila mwanakijiji mwenye uchungu na maendeleo, ile hali ilimtia hasira sana ya kupambana, na walipambana sana, hatimaye walikosa nyani. Siku chache mbele, yule bosi alisafiri na kuelekea kwenye mizunguko yake mingine ya kibiashara. Pale kwenye kempi yake akamwacha mfanyakazi wake. Bosi alivyoondoka tu, siku chache baadaye, mfanyakazi akawaita wanakijiji na kuwaambia kwamba kwenye banda bosi ana nyani wengi sana, kiasi ambacho pengine hata hajui idadi kamili ya hao nyani. Hivyo kama wanakijiji watahitaji, awauzie wale nyani kwa 750,000 kila nyani mmoja. Alafu bosi akisharejea, wanakijiji wamuuzie wale nyani kwa 1,000,000. Wanakijiji walinunua wale nyani kwa vurugu sana, kila mtu akitamani kununua wengi ili apate pesa nyingi zaidi. Baada ya siku chache, mfanyakazi pia naye akatoweka pale kijijini. Bosi alikwenda hakurudi, na mfanyakazi alikwenda hakurudi, na wanakijiji waliuziwa nyani kwa 750,000. Sasa sijui nini umeelewa hapo, lakini kama umeelewa niandikie kwenye comment umejifunza nini kuhusu hadithi hii fupi. Mimi naitwa Rashidi Mkweche. Usisahau kunifollow kwenye Instagram kama Mkweche Media TZ, lakini pale YouTube nipo na Mkweche Media TV na TikTok kama Mkweche Media TZ. Facebook pia kama Rashidi Mkweche. Usisahau kusubscribe.